Florence Simon Pesa, ni mkazi wa kijiji cha Nsenkwa. Tunashukuru mheshimiwa kutuletea barabara hii mpaka huku vijijini, mambo yanapendeza.
Majina naitwa Itesa Felix Chaura, ni mkazi wa kata ya Nsenkwa, kijiji cha Nsenkwa, wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi. Kwanza kabisa tunapenda kukushukuru mama yetu Mama Samia kwa kutuletea barabara za lami katika kijiji chetu. Kwa kweli tunakushukuru, tunakushukuru mno. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa maisha marefu na miaka 5 ijayo ili uwe tena rais wetu, kwa sababu kijijini kwetu tulikuwa tunapata changamoto sana wakati wa usafiri. Labda umepata mama amekuja zahanati kujifungua, amepata changamoto, unatakiwa umpeleke wilayani. Inakuwa ni changamoto, barabara matope, daraja imekatika. Kwa hiyo umetusaidia sana sana sana. Tunakushukuru sana mama, tunakushukuru mno. Yaani kwanza sasa hivi, mwanzo ulikuwa ukitoka Nsenkwa kwenda Inyonga, Mlele wilayani, unaweza kutembea masaa 3, lakini sasa hivi ni nusu saa umeshafika wilayani. Kwa hiyo tumewasaidia wamama wajawazito wakipata changamoto kwenye vituo vyetu vya zahanati kuwapeleka katika wilaya zetu, katika hospitali ya wilaya. Tunakushukuru mno, tunakushukuru mno mama. Karibu tena miaka mingine 5 ijayo kwa ajili ya kutuhudumia sisi wananchi wako.
Mimi naitwa Musa Ramadhani Lukwega, ni mzaliwa wa wilaya ya Mlele, ni mtafutaji. Pia naishukuru serikali kwa utendaji kazi kwa kuweza kutujengea barabara. Sasa hivi tunasafirisha mizigo yetu vizuri kutoka kijijini kuingia sehemu nyingine. Naipongeza serikali waendelee kututengenezea mazingira yaliyo safi kwa mazingira yetu. Pia namuomba Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu agombee, tutampa kura kwetu za muhimu sana, asiwe na hofu juu ya hilo. Mimi nachoomba serikali izidi kututengenezea barabara ambazo zinaenda wapi mashambani, ili tutoe mazao yetu kwa urahisi.
Miaka mitatu iliyopita kwa wilaya ya Mlele tulikuwa na takribani kilomita 4.8, lakini mpaka hivi sasa tuna kilomita 11. Kwa hiyo tuna ongezeko la takribani kilomita 7 za lami ambao ni mafanikio makubwa. Tumeweza kufanikiwa kuunganisha kutoka barabara kuu au kutoka makao makuu ya wilaya kwenda kwenye kata mbalimbali kama kata ya Nsekwa na kata ya Utende, lakini pia kuna kata ya Mapili na kata ya Ilunde, na lakini pia tumekuwa na ongezeko la ujenzi wa barabara za changarawe kutoka kilomita 140 za awali miaka mitatu iliyopita mpaka sasa tuna kilomita 199. Ni karibia ongezeko la asilimia 40. Kwa ujumla ni hayo machache, lakini kuna ujenzi pia wa vivuko vya maji na ujenzi wa mitaro. Mitaro mengi kwenye barabara nyingi za hapa mjini zimeboreshwa kwa kuwekewa vivuko na ujenzi wa mitaro. Kwa ujumla tunaweza kusema kwamba mafanikio hayo yameleta mafanikio makubwa kwenye shughuli hasa za kiuchumi na utoaji wa huduma za kijamii. Kwa hivi sasa sehemu nyingi za utoaji wa huduma kama afya, mashule, sehemu za misikiti, makanisa zinafikika kwa urahisi. Lakini pia sehemu za biashara kama masoko na sehemu za husika za shughuli za kiuchumi kama mashambani zinafikika kwa urahisi. Kwa hiyo tatizo kubwa lililokuwepo miaka mitatu iliyopita la usafirishaji wa mazao, utoaji wa mazao kutoka mashambani kwenda kwenye senta za biashara au masoko ilikuwa ni tatizo, lakini kwa hivi sasa tatizo hilo limepungua na nafikiri tuna ufanikishaji wa takribani asilimia kama 80 ya mtandao wa barabara unapitika vizuri. Kwa hayo machache, nipende tu kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya na hasa katika kuona umuhimu wa sekta ya barabara Kwa wananchi kuweza kupata huduma husika. Bajeti imeongezeka na anazidi kuiongeza, na sisi tuna muahidi tutafanya kazi kwa bidii na maarifa kuhakikisha kwamba matarajio yake kwa wananchi yanatimia. Ndugu mwandishi wa habari, nadhani kwa kipindi cha mwaka huu wa fedha kumekuwa na mvua nyingi zidi ya wastani wa mvua za kawaida, na mvua hizi zimepelekea uharibifu wa miundombinu hasa ya barabara. Barabara zimekatika na baadhi ya vivuko vya maji vimeweza kuharibiwa. Na katika maeneo ambayo yako chini, maeneo mengi ya barabara yalikuwa yamefurika maji, maji ambayo yalifika mpaka kwenye makazi ya watu. Kwa wilaya ya Mlele, eneo lililoathirika sana ni la kata ya Chamarendi. Na katika hali ya mvua, maji yalifurika mto Msadya, yalifurika yakatoka nje ya kingo za mto, yakatapakaa na kwenda kwenye barabara mpaka kwenye makazi ya watu. Lakini pia tuna eneo la Ziwa Sungu na lenyewe pia lilifurika na maji. Lakini nipende tu kusema kwamba tuna mikakati mbalimbali ya kuboresha miundombinu iliyoathirika, kwa maana ya kujenga vivuko vilivyo katika na kurudishia tuta sehemu ya barabara zilizokatika. Nipende tu kuhakikishia kwamba tumeweka mikakati hiyo na tayari Rais Samia amekwisha kutoa baadhi ya fedha kwa ajili ya kuhakikisha matengenezo hayo yanafanyika, na anazidi kuleta fedha kwa awamu mbalimbali. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa wilaya ya Mlele, changamoto zilizotokana na uharibifu wa barabara kutokana na mvua kubwa zilizonyesha tunaendelea kukabiliana nazo vema, kwa maana Mheshimiwa Rais anasikiliza maombi yetu na fedha zinaletwa.